Kisha mgeni mzungu huyu anaenda anapita tu.
Sasa nimemuona. Sawa, sawa, asante.
Baba, mzungu, mzungu, mzungu huyu.
Unaniitaita nini? Mzungu ako wapi? Msichana wangu, habari yako?
Eh, mjomba. Niko mzima kabisa, labda wewe.
Mimi niko salama. Nimesikia unasema mjomba. Kwani we nani?
Mjomba, utanijua tu.
Okay, sawa mwanangu.
Aya, asante, asante mjomba.
Ushaleta kiti?
Kiti, karibu.
Asante.
Mzungu. Naomba nimsaidie baba.
Wewe pia na kiere yako hii, msaidie basi.
Asante baba, na wewe nawe
Sasa upatela upeleke kwa nyumba, nataka kurudi nayo penye ametoka.
bagi mzuri baba, wewe una hii, una hii.
Wewe nawe na mtoto mkubwa hata hakujatairiwa kuna jifanya fanya hapa.
Baba, mzungu, mzungu huyo baba, hata napotea madamu. Mzungu.
Hapa nitapaweza kweli? Manake kierere ya hii boma imenizidi jamani. Haswa sana huyu mtoto wa mjomba ni taira au vipi? Eh.
Aje wewe mgeni humu kwetu hapa kwa nyumba yetu, sijakuona, sijai kuona we mzungu tu. Unaitwa nani?
Okay, wacha niseme mimi naitwa na mtoto wa shangazi yako.
Oise, mimi naitwa William, hapa naishi na baba.
Aha.
Najua baba anapenda kusumbua sumbua, si unaelewa? Sijui kama wewe utamjua tu.
Eh, wazee paka lazima wasumbue.
Ehe,
Si unajua wakishaenda paka lazima wasumbue.
aise mwanangu, karibu. Takaa tu na wewe hapa ndani, lakini najua tunapenda penda tu za hapa hivi mapera, vitu za huku utawezana.
Asante. Hata pia mimi nimefurahia. Hadi mimi napenda kula hayo mapera.
Huko kijijini, huko town kuko aje?
Huko town pia ni mapera, maembe, mapera.
Nakula chips kuku, nakula pizza, nakula vitu vitamu vitamu.
Mm. Mm. Na wewe hamna vitu kama hizo.
Naona sisi huku kwetu ni viazi tu, ona mpaka tumekuwa mchanga tunafanana huku.
Acha kunibamba, unanibamba.
Unafurahisha wewe mtoto smart, ona.
Wacha wewe.
Aise.
Mjomba. Mjomba, mjomba. Mjomba, nakuona kama una mawazo mengi sana. Nini mbaya kinaendelea? Jamani mjomba, haya mawazo yasinifanye nifikirie kwamba nimekuwa mzigo hapa nyumbani kwako mjomba. Tafadhali tu. Mjomba, furahi mjomba. Mjomba, si furahi mjomba.
Mjomba, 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 ukifanana hivi mimi sisikii vizuri. Basi mimi narudi penye nilitoka mjomba. Naenda.
Mjomba, urudi wapi sasa? Mimi ndiyo familia yako, unasikia?
Kwenda mjomba, unajua umenifanya karibu roho kunitoka mjomba. Hata kunitoa roho mjomba.
Naona wewe ni ungali mtoto, huwezi elewa.
Mjomba.
Kuna mambo mengi mtu anaweza fikiria, hata si ati kwa ubaya, lakini kuna mambo ninatafakari moja mbili. Unajua kitu ya kwanza, tangu ingie mahala hapa nilifurahia sana kuja kwako, lakini chenye kinanisumbua sana, utakula nini? Unajua mjomba, unaweza fika huku na ukonde, na ukikonda sasa hata mimi nitajilaumu sana. So nimeenda msituni, nimekimbizana na wanyama, kazi yangu ya kawaida, lakini mnyama imeniponyoka tu kidogo. Sasa nafikiria saa hii utakulia nini hata sasa. So hiyo ndiye inanisumbua akili sana.
Lakini mjomba, swala la kusema kwamba ati nyama, mara mboga tamu, mara nini, vitu vitamu vitamu, ondoa shaka. Mjomba, mimi hula kila kitu na chochote ambacho utanipa. Haijalishi, mimi Mungu alinipa tumbo mzuri sana. Hata uchemshe maji mjomba, mimi niko tu tayari kuyanywa mjomba. Usiwe na wasiwasi, na Simiyu anakula tu kila kitu chenye amekipata mjomba. Ondoa shaka mjomba. Ah, ni sawa mjomba, nimekuelewa mjomba. Najua ni mjomba wangu. Na venye nimefika hapa mjomba, hata pia mimi nafurahia mazingira ni mazuri. Nimeanza kuona dalili dalili smart smart. Asante mjomba. Alafu mjomba, nina swali mjomba. Sijui kama utanikubali nikuulize mjomba.
Uliza, uliza mjomba, uliza mwanangu. Kwa swali lolote mimi niko tayari kukujibu, usiwe na shaka. Niko hapa kwa ajili yako, unasikia?
Asante mjomba. Eh. Unajua hili swali ni la kujipanga.
Usijali, usijali mwanangu, uliza tu.
Mjomba, ningependa tu kujua mjomba, wewe ni ndugu yake mamangu mwenyewe kutoka tumbo moja ama nimepotea? Ni ile tu ningependa kujua mjomba, kwa sababu niliambiwa na mamangu mlizaliwa watoto wawili, ni wewe mwenyewe ama nini? Mjomba, hujaniongelesha tangu nikuje jana. Ningependa tu kujua mjomba, na niliambiwa tu enda hapa kwa mtu anaitwa Johnny. Wewe ndio Johnny mwenyewe? Nilitaka tu kujua kama nimeipata damu yangu mjomba.
Mjomba, wala hujakosea. Kabla uingie hapa jana, nilikuwa na hisia ya kwamba lazima kuna mtu damu yangu ya karibu inakuja. So ulipoingia tu nikakuona, na venye uliniambia tu wewe, mimi ni mjomba yako. Ukweli kabisa mimi ni mjomba yako, wewe ni mtoto wa Sara, dada yangu. Mjomba, wala usiwe na shaka. Umefika hapa ni nyumbani. Kwa muda mrefu nilikuwa nimesubiri kukuona, lakini saa hizi umefika. Nimefurahi mjomba.
Kwa hivyo mjomba, ulikuwa umejua tu siku moja mpaka lazima nitakupata mjomba.
Ndivyo mjomba,
Hadi mimi nimefurahi mjomba kukuona, nimepata damu yangu mjomba. Lakini sasa mjomba, yaani tuseme kwamba mimi na mama ni shilingi kwa ya pili, sio?
ndivyo mjomba. Wewe na mama yako corporate, mtoto corporate, mama corporate, yani mnafanana kabisa kabisa.
Ai, napenda hiyo. Kama mimi na mamangu ni shilingi kwa ya pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hey, mjomba. Hey, napenda hiyo mjomba, napenda hiyo. Hey, enyewe mjomba, sio kwa ubaya mjomba, lakini mjomba tu ningependa kujua mamangu alienda wapi mjomba? Kwa maana nimeishi miaka mingi bila kumuona mama mjomba.
Sasa mi najua akilini mwangu ya kwamba nilipokupata we mjomba, nitajua mama alienda wapi. Tafadhali tu mjomba, nieleze mama alienda wapi mjomba. Ningependa tu kujua, maana nimemkosa mama.
Mjomba, wacha nikuambie tu ukweli. Dada yangu Sara hata mimi pia nimemmisi sana. Mama yako aliondoka kwenda safari. Ingawaje ni safari ya mbali. Aliniambia kwamba atarudi wakati wowote. So hata mimi namsubiria sana, nimemmisi sana dada yangu. So mjomba, usijali, wakati wowote mama yako anaweza rudi. Unasikia?
Ni sawa mjomba, nimekuelewa, lakini nimemisi mama mjomba.
Usijali, mama atakuja tu. Mama yako atakuja tu na mtaonana na mtafurahi pamoja.
Mama, ningependa mamangu urudi tena nikuone sura yako. Nimekosa mama. Nakutamani maishani mwangu kama mtoto msichana mama. Mama, ukipenda tu rudi mamangu. William! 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 Mjomba! Kwani wameenda wapi hawa? Mjomba! Ai jamani. Mjomba! William! William! Jamani, watakuwa wameenda wapi hawa jamani?
Mjomba, nimesikia sauti yako kwa mbali.
Mjomba, nimefurahi kuona, lakini mjomba wewe ni mtu wa disappearing, appearing mjomba.
Unajua mimi ni mtu wa shughuli mingi, lazima niende huku nipige mahesabu, nione mambo venye iko, hali venye nakaa, alafu tena upelelezi kidogo. Najua katika huu mtaa wetu mambo inatokeanga tu, nashtukia tu jambo limetokea. So lazima nifanye spy kidogo, ndio tukae kwa usalama mjomba, si unajua eh?
Naelewa mjomba.
Mm.
Sasa mimi sijakukuta hapa na nilikuwa nataka kukusurprise kitu fulani mjomba.
Oh, unasema
Kukusurprise.
oh, surprise. Ndio sasa ndio kufanya nini hasa yani hiyo?
Yaani kukushtua roho, kukushtua.
Unishtue?
Si ufe.
Oh, basi nishtue, nimejua unataka kunishtua, nishtue sasa.
Yaani mjomba, nimeenda msituni nikatafuta kamnyama kadogo tuje tukulie ugali.
Eh,
Kaka niponyoka kitu.
uwindaji, mambo na uwindaji, wewe ni wapi na wapi? Ama
Enyewe.
unamaanisha ama venye umekuanga na William amekufunza funza hizo vitu, si ndio?
Amenifunza funza lakini kimeniponyoka kitu.
Unaona kama William hayuko, usiendenge msituni peke yako, unasikia? Una ile uchuzi ya kuepa, utakutana na ile ya pembe. Ati unaona ni mnyama tu kawaida na ni ya pembe.
Ni hatari sana mjomba, usijaribu, sawa?
Sawa mjomba, lakini nimekosa, nimetafuta kuni, nimeingia na kuni mjomba.
Okay, kazi mzuri mwanangu, kazi mzuri.
Balafu mjomba. William ameenda wapi? Kwa sababu tangu nikuja hapa hivi sijaona William, nimemuita haitiki. Ameenda wapi mjomba? Sijamuona.
Alienda kwa rafiki yangu, aliniambia aenda ampe maziwa yenye mekanda alete tukunywe. So William venye najua anaweza fika huko venye ataona hiyo maziwa, anaweza amua hata kuishi huko. So mpaka acha nione siku 3 ikipita, itabidi mwenyewe nimfuate nione venye kunaendelea. Bure kanaweza katalia huko, mi namjua vizuri William, namtambua vizuri. So wewe usijali, venye niko nitakuonyesha kuwinda. William akicha basi mnaendelea na kuwinda, sawa?
Lakini mjomba, mimi napenda kutembea na William. Afadhali hata ungenituma na William mjomba, tungeenda na yeye mjomba. Nimsaidie kubeba maziwa. Mjomba, ungenifanya hivyo mjomba, mimi napenda kutembea na William.
So wewe usijali, venye niko nitakuonyesha kuwinda. William akicha basi mnaendelea na kuwinda, sawa?
Sawa mjomba, nimekusikia.